Now, away from the national dialogue to the National Cereals and Produce Board that has opened its stores to buy maize from the farmers from the North Rift region. NCPB will receive supplies that meet the condition for required quality parameters and only from the farmers who are registered with the Ministry of Agriculture across the country. This development has obviously sparked reactions from the maize producers and farmers in that region. Now, some are dismissing the 4,000 shillings per 90 kilogram bag. They say it's way below the market price, while others say the new prices will definitely stabilize the market by curbing exploitation of the farmers. Elvis Kosgei reports from Kenya's breadbasket.
It was a slow Wednesday at the National Cereals and Produce Board depot in Eldoret. Most farmers from the North Rift region hinted that they'll store their produce in anticipation of higher prices in the near future. Even though the board is procuring maize at 4,000 shillings per 90 kg bag, many farmers prefer to hold their produce, anticipating the price to hit 5,500 shillings per bag in the informal market.
Juu hatutaki broker afaidi na jasho yetu, hatutakubali hiyo kamwe.
Hiyo haitawezekana. Hiyo afadhali mahindi yangu ni kule mahindi yangu. Hiyo haitawezekana. Hiyo haitawezekana. Hiyo bei hakuna kitu unapata. Hata mfanyakazi alifanya, hata mimi nilifanya hapo, hakuna kitu nitafaidika hapo. Hiyo bei haiwezekani kabisa.
Others say the latest development is expected to stabilize maize prices that had dropped to as low as 3,400 shillings in parts of the North Rift region.
Tunataka tushukuru serikali kwa sababu sisi wote ni wa serikali na ndio baba yetu, lakini ile kwa sekta ya ukulima pale nyumbani mkulima hajawahi onyeshwa namna ya kutunza mahindi ifikie hiyo kiwango.
Kwa kutupatia hii kuanza kununua mahindi. Tulikuwa tumefikiria kwamba wanaongea tu kwa mdomo, lakini sasa tumeona wameanza kununua.
According to the NCPB, farmers can now deliver their grains that are within moisture content of below 18% to silos that have drying facilities. Drying services are subsidized and farmers can pay 70 shillings for a 90 kg bag to have their grains dried to 13.5% moisture content.
Kama hii mahindi unaona hapa nyuma yangu nimeanika hapa siku 4. Pale cereals ukipeleka wanataka yenye iko chini ya 18 moisture ndio waweze kukaushia ile imebaki 5, na wanaanika na shilingi 70. Hapa kwa jua nitaanika na shilingi 30. So tulikuwa tunaomba serikali pia waangalie tuone ni njia gani inaweza saidia mkulima bila kuumia.
4,000 naona iko chini kulingana na gharama ambayo tumeitumia, iko chini. Tukipata tu bei ya 5,000 na kwenda juu, at least hapo ndio bei mzuri.
Ona chenye anafanyia watu wenye wako na njaa na wakulima. Sasa kama sisi wakulima watutengenezee bei, alafu wauzaji waone chenye watauzia.
According to the NCPB, in the North Rift region, dryers are now available in silos in Kitale, Moi's Bridge and Eldoret. Elvis Kosgei, KTN News, Uasin Gishu County.
Let's now talk about the rains pounding almost all